Je, leo uko katika kipindi ambacho unakaribia kukata tamaa au pengine umekata tamaa? Pengine umekata tamaa kwa sababu ndoto ambayo umekuwa ukifuatilia kwa muda mrefu bado haitimii na hakuna dalili inaweza kutimia. Pengine umekata tamaa kwa sababu ya hasara kubwa ambayo umeipata kwa kile ambacho umekuwa ukifanya. Umewekeza mtaji kwenye biashara na kwa muda mrefu unaona hakuna matokeo. Pengine umekata tamaa kwa sababu umesalitiwa na watu wa karibu sana ambao uliwaamini katika maisha yako. Pengine umekata tamaa kwa sababu umetafuta kazi kwa muda mrefu na umeshindwa kupata kazi ambayo ulikuwa unaitaka. Pengine umekata tamaa kwa sababu ya maumivu ambayo umeyapata baada ya kupoteza kila kitu ulichonacho katika maisha yako. Yako mambo unaweza ukayafanya baada ya kuyafahamu na ikakusaidia kupita kipindi cha kukata tamaa. Jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue ni kwamba swala la kukata tamaa ni hatua unayoipitia kati ya siku ambapo unapata wazo na siku ambayo wazo lako litatimia. Na kipindi hiki unachopitia sasa hivi cha kukata tamaa ni kipindi muhimu sana.